Kamanda, habari?
Safi, kwema.
Uko sawa sawa?
Mungu anasaidia, tunamshukuru.
Kwani kuna kipindi hasaidii?
No, ila ni wajibu wetu kumshukuru. Mimi kama Mkristo, Biblia inatuambia kwamba kazi yetu sisi ni kumshukuru na kumsifu Mungu. Na sisi ambavyo tunamsifu, kwa mfano kwenye Biblia kuna mashujaa wa imani wale, unaambiwa mtu kama yule Abraham, jinsi ambavyo alikuwa anaomba na kumshukuru Mungu ni sana sisi binadamu wa kawaida tunavyopumua. Yaani kwa hiyo unavyopumua kwa mfano pumzi, ndio mwenzio anavyomsifu Mungu namna hiyo. Na ndio wajibu wetu kama binadamu.
Sawa, mimi pia namshukuru Mungu anasaidia. Bwana John Kamanda, nimeona leo asubuhi wakati upo kwenye kipindi pale ulizungumza ukasema kwamba nafasi ya klabu ya Simba kuchukua ubingwa msimu huu unaiona licha ya kwamba anaongozwa alama 2 na mpinzani wake klabu ya Yanga mpaka hivi sasa, Simba ikiwa nafasi ya pili, Yanga nafasi ya kwanza. Unaiona Young Africans ikidondosha alama hivi karibuni na kuipa Simba ubingwa?
Kwanza kabisa mimi nitakukumbusha, mimi nimekuwa nikiipa Simba nafasi kwenye mbio za ubingwa kabla gap halijawa point 2. Toka wakiwa bado point 5 nilisema kwamba nawapa nafasi. Of course nafasi ilipungua baada ya dabi kuwa imeisha ile, kwamba bwana sasa dabi hapa manake inakuwa haiko kwenye mikono yenu tena. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuwa naishia tu kusema kwamba naiona nafasi, lakini sio nafasi kubwa sana, kwa sababu kama Simba hajashinda kwenye dabi, that means timu iliyobaki kubwa ya kuisumbua Yanga ni Azam. Sasa wakati Yanga anakutana na Azam, nadhani itakuwa zimebakia mechi 2 au 3 kwenye kabla msimu kuisha. Kwa hiyo you never know. Sasa walipopoteza na Dodoma, it means nafasi ya wale ambao wanamchallenge Yanga imeongezeka, kwa sababu kuna mechi 7 kabla ya ligi kuisha, na gap la point 2 huku zikiwa zimebaki mechi 7 ni gap dogo sana. Umeelewa? Kwa hiyo nafasi ipo, kwa sababu Yanga na mechi ngumu katika mechi 7, 4 anacheza nyumbani, 3 anacheza ugenini nadhani, lakini katika zile mechi zake 3, whether anacheza nyumbani au ugenini, katika zile mechi 7 kuna mechi ngumu dhidi ya Azam, kuna mechi ngumu dhidi ya TRA, kuna mechi ngumu dhidi ya JKT ambao wanaenda kucheza kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo Simba lazima watahisi kwamba wana confidence. Watahisi confidence kwamba bana tuna nafasi kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ngoja tuone nini kitatokea.
Wakati huo unaiona klabu ya Simba ikiendelea na ili wimbi la ushindi katika mechi ambazo zimesalia hizi 7 za ligi kuu?
Ukiangalia kwenye msimu huu timu pekee ambayo imeshinda mechi nyingi mfululizo kwa wakati mmoja ni Yanga. Kuna wakati walishinda mechi 8 mfululizo. Simba hatujaona hata wakishinda mechi 5 mfululizo. Lakini you never know, wanaweza wakafanya hivyo kwa mara ya kwanza kwenye hili kundi la mechi 7 zilizobaki. Sasa ni ukiangalia ratiba kwa jinsi inavyoonyesha ni kama Simba hawana mechi ngumu compared to Yanga ambao bado wanazo mechi kadhaa ngumu. Simba wanacheza kwa mfano mechi na Singida, lakini watakuwa nyumbani na mara nyingi wamekuwa wakishinda mechi dhidi ya Singida. Wana mechi dhidi ya Dodoma ambao wanachezea nyumbani. Mechi ambazo dhidi ya Dodoma zinazowasumbua ni zile ambazo huwa wanalazimika kucheza ugenini. Wana mechi nadhani dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo wana mechi nyingi ambazo ukiwaangalia on paper wanapaswa kushinda. Kwa hiyo inawezekana wakashinda mechi zao mfululizo, kwa sababu pia kuna kitu kimoja ambacho kiufundi unaweza ukakiona Simba kwamba baadhi ya wachezaji wao wame pick form at the right moment. Kwa unajua form ya mchezaji ama kiwango cha mchezaji ni kitu cha kupanda na kushuka. Sasa kuna wakati mnapishana kwamba huyu kiwango kimeshuka wakati huu, huyu kimeshuka wakati ule. Ukiangalia Simba mahali walikotokea na waliko sasa hivi, unaona grafi yao ni kama inakwenda ikipanda. Tofauti na Yanga ambao ni kama wanaelekea kukutana na decline baada ya kuwa wanashinda kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama Yanga aliangusha point kwenye mechi dhidi ya Dodoma na Simba anaona hiyo possibility na mbele anaona kuna mechi, kwa sababu sasa hivi Yanga wanahitaji kuangusha point kwenye mechi moja tu ili kumpa nafasi Simba. Kwa mfano mechi dhidi ya Azam ile wakitoka sare alafu Simba akashinda, tayari inakuwa imeondoka kwenye mikono ya Yanga. Inakuwa Yanga sasa hapa wanaanza kuomba bwana, tunaamini fulani atafungwa hapa, lakini wao wanakuwa hawana uwezo wa kufanya kitu chochote kui affect hiyo situation. Kwa hiyo for me bado mbio za ubingwa ziko, bado lolote linaweza likatokea.
Kwa kuiangalia Young Africans namna ambavyo inacheza chini ya kocha Molin, kuna chochote ambacho kimebadilika kulingana na Young Africans ile ambayo ilikuwa mikononi mwa Pedro Gonçalves?
No, mimi sijaona kama kuna kitu kikubwa kimebadilika. Naona bado Yanga ni ile ile ambayo ina baadhi ya wachezaji muhimu inawategemea: Djigui Diarra, Pacome, Allan Okello, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Prince Dube, na hivi ndio ilivyokuwa tu hali wakati kocha akiwa ni Pedro Gonçalves. And hata kabla Pedro hajaja, hawa ndio walikuwa wachezaji muhimu walikuwepo Yanga, kwa hiyo bado ni kesi ile ile tu.
Kulingana na kile ambacho kimejitokeza kwenye mechi ya Dodoma na mashabiki wengi wa soka wa Young Africans, wasio wa Young Africans wakijaribu kumbeza nahodha wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto kwa kile ambacho kilitokea kwenye mchezo huo kwa kujifunga na mambo mengine kama hayo na kukosekana pia kwenye mechi iliyopita. Alikamwe akitoka hadharani akisema hayuko sawa kisaikolojia. Pengine kwa hili pia una lipi la kuchangia kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto?
Nadhani tunaambiwa kwamba Bakari Mwamnyeto hayuko sawa kwa sababu watu wamekuwa wakimtumia tumia ujumbe sijui.
Meseji ni nyingi za maneno mabaya.
Yeah, na nadhani hao ni mashabiki wa Yanga watakuwa, sidhani kama ni mashabiki wa Simba, kwa sababu kama ikitokea kwa mashabiki wa Simba ni kitu ambacho unategemea, kwa sababu hao ni wapinzani wako. Ambacho mimi nakiona hapa ni kwamba wakati mwingine mashabiki wetu wana tabia mbaya ambazo sisi wakati mwingine viongozi wa hizi timu zetu wameendekeza hizi tabia, kwa sababu nadhani wewe ni shahidi, Djigui Diarra alipata changamoto ya kinidhamu kidogo, aliwatukana waandishi baada ya mchezo dhidi ya Mtibwa, akapewa adhabu kwa kile kitendo. Mashabiki walimtetea, sawa, lakini ukweli ni kwamba yeye ndo alifanya mistake, timu ikafungwa kwenye, na hata kama hakuwa amefanya yeye, lakini aliigharimu timu kwa sababu kwa umuhimu wake, kitendo cha kukosa uungwana na kuwatukana waandishi, unajua kwamba utaadhibiwa. He is an experienced player, sawa. Sikumbuki kama kuna watu walitoa maneno ya kumdhihaki ama ya kumtukana. Kwa hiyo it shows you kwamba mashabiki wa Yanga ni wabaguzi.
Wanachagua wa kumtupia lawama.
Yes, na ni kitu cha kutia huzuni sana kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto ni national team player, ni Mtanzania mwenzetu. Ukiondoa hizi issue za klabu, hata sisi mashabiki wa Simba tuna interests na well-being ya Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu sisi ni Watanzania, sawa. Kwa hiyo hata kama kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaweza kuwa wamemtania, lakini mimi ningependa kuamini kwamba wamemtania with lenience, kwa sababu wanajua kwamba huyu ni mchezaji ambaye leo Bakari akiwa hayuko sawa sawa, taifa lina one less player ambaye linapaswa kumtegemea, kwa sababu Mwamnyeto ili aitumikie Taifa Stars vizuri, anapaswa kucheza vizuri akiwa Yanga, sawa. Kwa hiyo kama kuna wakati wewe lini umesikia kwa mfano kuna mechi Pacome huwa hachezi vizuri, mashabiki huwa wanaongea chochote, si wanajua kwamba bwana mpira tu atakuja kukaa sawa, atacheza vizuri, so why should it be an exception kwa Bakari Nondo Mwamnyeto? Kwa hiyo mashabiki tujitahidi kidogo, tuwe waungwana. Hakuna timu ambayo huwa inashinda milele, hakuna mchezaji ambaye anacheza vizuri daima, na ndio maana hata Messi na Ronaldo hawashindi Ballon d'Or miaka 5 mfululizo. Kuna mwaka anashinda mmoja, mwaka anashinda mwingine, kuna mwaka atashinda VVD, kuna mwaka atashinda Modric, kuna mwaka atashinda Dembele. And you understand, kwa sababu kwenye football ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mimi na wasisitiza wawe waungwana kidogo. Hizi tabia za kuwasema sema wachezaji kwa sababu hajacheza vizuri, mtu wa kwanza ambaye anaelewa akiwa hajacheza vizuri ni mchezaji mwenyewe. Yaani mchezaji akiwa hajacheza vizuri hahitaji kusikia Latifa wewe kwenye uchambuzi unasema, unamkumbusha, hahitaji kusikia wewe kama shabiki unamwambia kwamba wewe Utaondoka kwenye klabu yetu, hahitaji hiyo. Kwa hiyo let's encourage hawa wachezaji, and of course tusitengeneze mazingira ya kwamba kumtukana mchezaji ni kitu cha kawaida. Hata mshabiki anapokuwa kwamba ni issue ya mpinzani, mpira ni mchezo wa waungwana, sio mchezo wa wahuni. Even though kuna wahuni wako kwenye mpira, lakini hiyo hainormalize uwepo wao, wala uwepo wao haudefine mchezo wa mpira wa miguu kwamba wao wahuni ndio tutawasikiliza na kuzingatia kile wanachokisema. Hapana, ni ujinga tu. Kwa hiyo kama tunaelewa kwamba tunapoiita Yanga kama mabingwa wa kihistoria, mpira kwenye nchi yetu umekuwa unachezwa kwa mfumo wa ligi toka miaka 60. Sawa. Yanga wamebeba ubingwa wa ligi hii mara 30 peke yake. Mara zingine mabingwa wanakuwa wengine, kuna wakati bingwa anakuwa Simba, kuna wakati amekuwa Mtibwa, kuna wakati amewahi kuwa Coastal Union, kuna wakati amewahi kuwa African Sports. Kwa mfano miaka 88 na 89 timu za Tanga zilijipanga kutoa ubingwa wa ligi. Kwa hiyo you need to respect competition. Sawa. You need to respect kwamba Dodoma nao ni timu wanaweza kucheza na siku wakashinda. Wao wanatajwa tajwa sana kwamba wao ni tawi la Yanga, lakini kuna wakati wananyanyuka na wanashinda. Hizi issue za kutajwa kama matawi hakuna mtu anaweza kuzithibitisha, na baki kuwa maneno tu. Sawa. Kwa hiyo hata watu wakiwa wanasema vipi, hakuna mtu amewahi kuthibitisha kwamba ni ukweli. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo tutakwenda mbele na kurudi nyuma. Mashabiki wa Yanga hawajafanya vizuri kwa haya maneno ambayo wamepeleka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, na asije akajitokeza mtu akasema kwamba wale sio mashabiki wa Yanga. Ni mashabiki wa timu gani? Ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tumheshimu huyu mtu, tuwe naye, tumsupport katika nyakati zake bora na tumsupport katika nyakati zake ambazo anapitia pia changamoto, kwa sababu football iko hivyo.
Sawa, kwenye kombe la CRDB Singida hayupo, kashaondoka. JKT Tanzania, Mashujaa pamoja na TRA hawapo kwenye mechi zinazofuata, kwa maana mechi za nusu fainali tunakwenda kuzishuhudia Yanga na Azam, Simba na Coastal Union. Nimeona umezungumza na kusema kwamba kuelekea hizi mechi, haswa mechi ya Yanga na Azam FC, utaishabikia Yanga. Kwa nini?
Kwa sababu natamani Yanga afike fainali. Natamani Yanga afike fainali, natamani Simba naye afike fainali, tushuhudie dabi kwenye fainali.
Kwa mara nyingine tena.
Na hii ni dabi ambayo mimi kama shabiki wa Simba I feel confident kwamba Simba ana nafasi ya kushinda kama ikitokea.
Ndio sababu unataka ishinde mbele ya Azam FC.
Hakuna sababu nyingine.
Dabi lakini sio unasemaga ni 50-50, yani haitabirikagi mapema.
Kwa sasa hivi nadhani itakuwa 70-30, sio 50-50.
70 kwa nani?
Simba.
30?
Si unajua ambacho mimi nakizungumza, sizungumzii ushabiki, nazungumzia uhalisia wa mpira. Kwa sababu hata kwa mfano ingekuwa imetokea kwamba katika hizi dabi za msimu huu, kwa sababu tayari wamekutana mara tatu, Simba kashinda mara moja na mara zingine kumekuwa na sare. Lakini hata zile sare ambaye alicheza vizuri kuliko mwenzie alikuwa ni Simba. Hii sare ya 2-2 na Simba alicheza vizuri kuliko Yanga, na ile sare ya 0-0 ambayo ilichezwa kwenye ligi Zanzibar pia Simba alicheza vizuri. Kwa hiyo kwa hizi dabi tatu za msimu huu, you have every reason to believe kwamba Simba wakikutana kwenye dabi nyingine Simba atakuwa na nafasi ya kushinda. Sawa. The same way ambavyo tulikuwa tunazungumza kwamba wakati ule kocha wa Simba akiwa Fadlu, ikijitokeza dabi na Fadlu akufanya vizuri, that means kwamba utaipa nafasi kubwa Yanga. Sawa. Kwa hiyo slowly nadhani Simba chini ya Steve Barker wame claim nafasi yao ya kuingia kwenye dabi kama favorite. Wala sio jambo la kusema kwamba eti utazungumza kwa kuficha ficha ama utazungumza kwa kigugumizi hivi, ni jambo linaloonekana wazi kabisa.
Unawakataa kabisa Azam FC.
Siwakatai. Siwakatai na kwa sababu wao ni timu wanaweza wakashinda, lakini mimi unajua kuna vitu viwili. Wewe umeniuliza kwa nini nimekwambia kwamba hiyo siku mimi nitakuwa na support Yanga, kwa sababu nataka Yanga afike fainali na pia nataka Simba afike fainali, ipigwe dabi. Lakini hizi wishes zangu zinaweza zikaenda kinyume, kwa sababu Yanga Azam, kama umefuatilia msimu huu, Yanga na Azam watakuwa wanakutana mara ya 5 hii itakuwa. Tayari wameshakutana kwenye ligi mara moja, wamekutana kwenye kombe la Muungano, wameshakutana kwenye Mapinduzi. Mechi zote hizi Tatu zimeisha. Yanga alishinda kwenye Mapinduzi, ameshinda kwenye Muungano, kwenye ligi ikaisha sare. Sawa. Kwa hiyo unashawishika kumpa Yanga nafasi kwa sababu ya hiki kilichotokea. Lakini pia Azam anaweza akakitumia hicho kama motivation kwake kwamba bwana, tunakutanaje na Yanga mara tano alafu hatumfungi hata mara moja. So hizi ambazo mimi nazisema kama ni wishful thinking kwa upande wangu inaweza isitokee, kwa sababu mimi nawaheshimu Azam na ni timu ambayo pia mara nyingi tu mimi huwa nawatakia mema Azam. Mimi Azam ni moja kati ya timu ambazo I have no problem wakishinda na wanaweza wakashinda. Ndio maana sijakwambia kwamba, sijakupa analysis kwamba Yanga atashinda, nimekwambia nataka Yanga ashinde, meaning kwamba muda wa mchezo utakapofika tutaanalyze kimchezo, and you never know, maybe Azam ataingia kwenye huo mchezo kama favorite pia kulingana na mazingira yake atakavyokuwa kwa wakati huo. Sawa. And hata hiki ambacho nakisema pia kuhusu dabi kwamba Simba ataingia kama favorite, you never know, Simba anaweza akaingia kwenye hiyo dabi, Libasege ana injury, Anise Aura ana injury, Mpanzu Chama ana injury, na hiyo aura ya favorite wakaipoteza kwa sababu hiyo. Sawa. Lakini kama kila kitu kitakwenda kama ile kauli tunayoitumia tukiwa tunajadili uchumi, ceteris paribus, kwamba everything else remains constant na kila kitu kikafuata trajectory ya yale ambayo tumeyaona kwa msimu huu, ikitokea dabi kwenye kombe la FA, Simba ataingia kama favorite, watakuwa hawana sababu ya kuingia kiuoga.
Niliwahi kuzungumza na miongoni mwa wachambuzi akasema kwamba kwa hiki ambacho anakifanya Chama ndani ya Simba tangu arejee ni kama alizaliwa kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba pekee, na ndio maana hata anapoenda huko kuna vitu ambavyo anavifanya sio sawa na akiwa ndani ya klabu ya Simba. Unaamini kwenye hilo kwamba Chama ni Simba na Simba ni Chama?
In terms of kuzungumzia legacy yake, Chama amefanya vitu vingi vizuri na vikubwa kwenye mpira wa Tanzania akiwa kwenye jezi ya Simba. Even though inakwenda kwenye rekodi kwamba amevaa jezi tatu tofauti katika maisha yake ya mpira Tanzania. Amevaa jezi ya Yanga na amevaa jezi ya Singida. Yanga aliwasaidia, kwa mfano alitoa ubingwa, ana medali ya ubingwa akiwa na Yanga, na akiwa na Singida ana medali ya ubingwa wa kombe la Kagame. Lakini ile legacy kubwa, consistency, ameiweka akiwa Simba. Chama tunamtaja kama mmoja kati ya wafungaji bora wa muda wote kwenye michuano ya CAF Champions League. Magoli mengi katika hiyo rekodi ameyafunga akiwa Simba. Sawa. Sasa unachozungumza, unazungumzia comfort zone kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni kama tayari amekusha ingia kwenye DNA ya klabu ya Simba kwa sababu amehusika kwenye nyakati nyingi nzuri akiwa kwenye klabu hiyo. Lakini hata akiwa Yanga lilikuwa ni swala la kupewa nafasi tu. Kwa mfano ile dabi ambayo Yanga alishinda 1-0, Chama alikuwa na influence yake kwenye hiyo dabi. Sawa. Kwa hiyo na hiyo huwa inatokea hata kwa wachezaji wengine. Kwa mfano Emmanuel Okwi legend wa Simba, lakini amewahi kucheza Yanga kwa muda mfupi na aliwafunga Simba kwenye mechi ambayo Yanga alipoteza dhidi ya Simba, lakini Okwi aliweka alama yake. Kwa hiyo na wakati mwingine watu ni kama wanasahau. Unaweza ukazungumza kwa mfano mtu kama Jonas Mkude alikwenda Yanga, lakini legacy kubwa ya Mkude kwenye mpira wa Tanzania iko Simba. The same way kama ambavyo Haruna Niyonzima alikwenda Simba pia, lakini the biggest legacy ya Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima katika mpira wa Tanzania ni akiwa na jezi ya njano na kijani. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Chama anajifeel more comfortable akiwa Simba kwa sababu kwenye maisha kila mtu anapenda akiwa kwenye comfort zone, eneo la kujidai. Comfort zone ya Chama iko Simba. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba akiwa pale anajihisi yuko nyumbani, anajihisi anakuwa favored zaidi, anajihisi anapendwa zaidi and mtu kwao. Kwa hiyo unaweza ukasema Chama Simba ni nyumbani kwao.
La mwisho na kwa muhimu, baada ya miaka mingi klabu ya Young Africans inakwenda kutimiza ndoto ya kujenga uwanja pale makao makuu Jangwani, na asilimia 50 kwa 50 zikigawana upande wa mjenzi na upande wa umiliki wa uwanja kwa maana ya klabu. Una lipi la kulizungumzia hili?
Kwanza kabisa mimi na kama kweli uwanja ukijengwa, tutawapongeza Yanga, tutampongeza GSM kwa sababu ndio vitu vizuri ambavyo tunapenda kuviona hivi.
Hizi ni timu ambazo muda ambao zimekuwepo kwenye maisha ya mpira ni mrefu sana, na muda huo hauendani na the fact kwamba hizi timu hazimiliki hata viwanja vyake. Kwa hiyo it's a good thing kama itatokea.
Tayari wamesha saini, kila kitu kiko sawa.
Mimi hivyo vitu vya kusaini kwenye makaratasi sijui modo, mimi huwa sijali sana kwa sababu miaka 5 iliyopita Yanga walianza project ya kujenga uwanja Kigamboni, iliishia wapi?
Hii tofauti kidogo.
Sasa wewe leo hii kwa mfano, kama uliwahi kupata mchumba akakuvisha pete afu akukuoa, akija mchumba mwingine wewe utakuwa unamwamini au utatumia ile experience ya kwamba bwana aliwahi kuja mtu hapa akanivisha pete afu akunioa?
Viongozi wa serikali wamehudhuria.
Kwa hiyo wewe siku tukienda pale kwenye kama ni mahakamani ama kanisani au kwa shehe pale, ndo nitaamini kwamba Yesu huyu bwana atafunga ndoa na mimi. Sawa?
Yaani kwamba huamini mpaka sasa Young Africans kwamba inaweza kuanza kujenga uwanja pale licha haya yote ambayo yametokea.
Nakuulizaje? Nakuuliza tena, kama miaka 5 iliyopita tuliona project na tukaambiwa kwamba bwana project ya kujenga uwanja itaanza Kigamboni, na huo uwanja hatujauona mpaka leo, why should I believe story nyingine? Kama tuliwahi kuzindua channel ya televisheni ambayo itakwenda hewani dunia nzima na mpaka leo hatujaiona, mimi kwa nini niwaamini watu wa namna hiyo? Kama tuliwahi kutia saini makubaliano na La Liga, hatujawahi kuona yale makubaliano yameishia wapi mpaka leo.
Hii safari
Seeing is believing. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo yani na ushahidi wa kitu cha kwanza ambacho tuliahidiwa afu hakijatokea, cha pili, cha tatu. Sasa ukiniahidi cha nne mimi nakuaminije?
ni nini sasa kifanyike ili ndio uamini kwamba Yanga inajenga uwanja?
Wakiujenga ule uwanja, Azam si walijenga uwanja, KMC si wamejenga, JKT si wanao uwanja. Kwa hiyo hata wao wajenge, mimi nitaamini, wala hamna tabu. Ila haya ya kusema tu kwamba bwana project imeanza, watu wametia saini makubaliano, vikaenda vikarudi, tushaona sana hayo mambo. Umeelewa? Miaka 5 iliyopita, yani watu walikaa wakaita waandishi wa habari, sawa, wakatiliana saini makubaliano. Na mara nyingi nyinyi mkikutana na hao watu hamwaulizi, mshawahi kuwauliza lini issue ya La Liga iliishia wapi? Issue ya channel ya televisheni mshawahi kuwauliza? Kwa hiyo yani mimi nimekwambia kwamba siku nikiuona uwanja umejengwa, construction kila kitu kimekaa sawa, nitaamini. Sawa. Hilo ni moja. Lakini pili, mimi leo hii kuna baadhi ya vitu vinanitatiza kidogo kwenye hii issue. Najaribu kujiuliza kwamba je, huu umiliki kwa sababu Yanga ama hizi klabu zetu kubwa zimewahi kuwa na hawa watu ambao ni wafadhili na wadhamini. Sawa, Yanga imewahi kuwa na Yusuf Manji zamani, miaka hiyo, miaka ya 90 tukiwa wadogo, iliwahi kuwa na mtu anaitwa Abbas Gulamali. Waliwahi kupita pale watu kama kina Abbas Tarimba kwa nafasi mbalimbali, waliwahi kupita watu kama kina George Mpondela na wengineo. Sawa. Hawa watu kila mtu alikaa kwa muda wake na yaliyotokea ya kutokea akatokea wakaondoka. Sawa. Kama kuna siku itatokea uhusiano wa Yanga na huyu mfadhili wao hautakuwa mzuri, nini kitatokea kwenye umiliki wa ule uwanja ambao tunaambiwa kwamba utamilikiwa kwa asilimia 50-50 kwa pande zote mbili, lakini hatuambiwi kwamba huo umiliki utakuwa ni wa muda gani. Umeelewa? Kwa hiyo haya yote ni maswali magumu ambayo kama akijitokeza mtu akanijibu kwamba bwana, hii issue sisi hatujasema tu kwamba itakuwa ni ya muda gani, lakini itakuwa ni ya miaka 40. Umeelewa? Akijitokeza mtu akanifafanulia pia kwamba bana, mfumo tuliouweka ni kwamba kama ikitokea siku uhusiano wa klabu na mfadhili umekuwa sio mzuri, kuna kipengele A, B, C, D kwenye haya makubaliano kinatuelekeza kwamba kampuni ile hisa zake zitakuwa floated kwenye soko la hisa ili apatikane investor mwingine, tuachane in peace. Sawa. Lakini ukiliangalia kwa juu juu hili jambo unahisi kwamba hapa kuna mmoja wapo kati ya hizi parties mbili kuna siku anaweza akatumia vibaya control yake Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri. I really hope watajenga uwanja kwa sababu ni legacy ambazo tunazihitaji, na maneno yangu hayako hapa kuwa discourage wao, lakini nitakumbusha tu kwamba tuliwahi kusikia issue ya La Liga, tumewahi kusikia issue sijui za Sevilla, tumewahi kusikia issue ya uwanja Kigamboni, tumewahi kusikia issue ya Chaneli. So kama vyote havikufanya kazi, mimi ni kama yule mwanafunzi mmoja wa Yesu yule ambaye yeye hakuwa anaamini, kwa sababu unajua unaweza ukamlaumu yule jamaa, ukamlaumu yule Tomaso, ukawa unamlaumu bure tu. Kama watu hawakuona watu wakifufuka, na yeye mwenyewe alikuwa anaamini kwamba mimi mpaka nione kwamba huyu mtu ndo yeye kweli ameamka, nione alama za misumari zile. And of course kulikuwa na ushahidi, Yesu aliwahi kumfufua Lazaro, aliwahi kuwaponya watu, lakini kitendo cha mtu kuambwa msalabani vile ilikuwa ni ngumu kwa Tomaso kuamini. Kwa hata mimi vile vile, kwa kama miaka 5 iliyopita watu walikaa kwenye press na kutupa stories za uwanja, watu wakakaa kwenye press wakatupa stories za La Liga, stories za Sevilla sijui na vitu vingine vikaenda vikarudi. It's very difficult to believe kwamba hili linaweza kutokea, lakini sio issue. Likitokea tutawapongeza kwa sababu sisi kazi yetu ni hiyo, kupongeza mazuri, kuonya mabaya na kutoa elimu.
Kabisa, lakini ukikamilika ni mzuri, maana sio kwa zile picha.
Sasa moja kati ya vitu vya ajabu ambavyo mimi natamani waandishi wenzangu mtusaidie kuuliza, kwenye ile taswira ile ambayo nimeona kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ilikuwa ni AI na sio kitu ambacho kimefanywa kitaalamu kwa maana ya kuwahusisha watu wa mambo ya architecture na vitu kama hivyo. Mimi sina utaalamu navyo. Kwenye ile taswira kuna maduka ambayo tunaonyeshwa, kuna malls, sijui kuna nini coffee shop, lakini vile vile tunakuja tunaambiwa kwamba huu uwanja utakuwa hauna vitu kama hivyo, utakuwa unatumika kukodishwa tu, utumike kwenye mechi. Hii hela itarudije? Kwa sababu wewe leo hii wewe Latifa kwa mfano ukienda kuwekeza sehemu hela yako, kwa mfano kuna shosti wako ana eneo labda, alafu wewe unataka ukawekeze hela kwenye lile eneo, mfungue biashara pale ya kutengeneza kucha za wadada. Sawa? Ile hela unayoenda kuwekeza wewe lazima uelezewe vizuri kwamba ile biashara ya kucha mtaifanyaje ili wewe hela yako irudi. Umeweka milioni 15 pale. Baada ya ile milioni 15 labda ukaja ukaboresha kwa kiasi kingine cha fedha, ile hela wewe unategemea irudi, na lazima yule ambaye unawekeza naye ujue kabisa kwamba hii biashara tutaifanyaje ili mimi hela yangu irudi. Sawa? Sasa katika hali ya kawaida mtu anaweka hela, alafu hiyo hela ambayo inawekwa, manake unajua uwanja wa mpira wa miguu unatakiwa uingize hela hata pale ambapo hakuna mechi inaendelea. Sawa, meaning kwamba pale mtatengeneza labda duka la jezi, mtatengeneza sehemu ambako labda itakuwa ni kama museum, mtu anaweza akaenda akakuta jezi labda ya Edbil Jonas Lwanyamila imesainiwa. Kuna vitu mbalimbali including hata pia mazingira ya kukodisha ule uwanja utumiwe na timu nyingine. Sawa? Wewe kwa umri wako utakuwa unakumbuka miaka 10 iliyopita kwenye huu mpira, timu pekee ambayo ilikuwa inamiliki uwanja kwa kuumiliki yenyewe ilikuwa ni Azam tu. Sawa? Lakini katika kipindi cha miaka 10 iliyopita ukirudi, yani leo hii 2026 mpaka 2016. Sawa? Amekuja hapa KMC kajenga uwanja, amekuja JKT kajenga uwanja. Kuna wakati walikuja watu wanaitwa Gwambina, walikuwa na uwanja wao, leo hii hawapo tena. Kuna hawa kina Ihefu walikuja. Sawa? Sasa kama hiyo ndiyo kasi tunaona kwamba ndani ya kipindi cha miaka 10 iliyopita kuna timu zimekuja kwenye ligi hii zina viwanja. Maana yake ndani ya miaka 20 ijayo kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna siku itafika timu zote zina viwanja vyake. Sasa hii biashara kama kila timu ina viwanja vyake, maana yake mazingira ya kukodisha uwanja utumike ili nyinyi mpate hela yatakuwa ni magumu. Sawa? Maanake hii biashara ya kukodisha uwanja ili ufanye biashara nyinyi mpate hela, yani biashara yake inakwenda ikipungua, sio kwenda kuongezeka. Sawa? Kwa hiyo hii hela ambayo huyu mwekezaji anaiweka itarudije? Mtu unapokuwa wewe ni wale mashabiki ambao hawana utamaduni wa kuuliza maswali magumu, Ama kuuliza, kuwa unatafakari tu, unaweza kuona labda huyu Jeff bwana si shabiki wa Simba, huyu hawezi kuzungumza zuri kuhusu Yanga. Lakini kuna wakati lazima tuyazungumze mambo sio kwa miwani ya ushabiki. Tunazungumza mambo kwa miwani ya kwamba sisi tunaupenda mpira na sio kuzipenda timu. Sawa? Kwa hiyo yani huyu investor yeye ana moyo mzuri kiasi gani kwamba yeye anakwenda kuwekeza 60 billion Tanzanian shillings katika sehemu ambako potential for business ya wewe kurudisha hii bilioni 60 ni ndogo sana. Kwa sababu kama leo hii kwenye ligi yetu hapa kuna timu 5 zina viwanja vyake, inamaanisha ndani ya miaka 15, 10 ijayo hizi timu zitaongezeka, zinaweza kutoka 5 zikawa 8, zinaweza kutoka 8 zikafika 10, mpaka ikafikia hatua labda kwenye ligi yetu tukawa tuna timu 3 tu ambazo hazimiliki viwanja. Sasa hizi timu 3 maana yake zinaweza pia sio lazima ziende kukodisha uwanja wa Yanga ujue. Sawa, wanaweza wakaenda Azam, wanaweza wakaenda KMC, wanaweza wakaenda Meja Isamuhyo. Kwa hiyo kuna uwezekano nyinyi mwaka mzima au msimu mzima mkapata either timu 3 au msipate kabisa, kwa sababu kwa mfano ukipiga hesabu za haraka haraka kwenye uwanja kama wa KMC ule, KMC mi kuna hesabu nilipiga msimu uliopita, nadhani walipata kati ya milioni 250 mpaka 300 kwa jinsi ambavyo timu mbalimbali zinatumia viwanja vyao. Sasa hii ni income ambayo haina uhakika, kwa sababu kama Yanga akipata uwanja wake, manake KMC kuna biashara imepungua pale. Simba naye akipata uwanja wake, kwa hiyo it's quite possible kwamba ndani ya miaka 10 ijayo KMC labda atakuwa anakodisha watu kwenda kucheza mabonanza tu au mechi zetu sisi wazee za Jumapili zile. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama KMC walitumia kiasi fulani cha fedha afu wanategemea hizo fedha zirudi, hizo fedha zitarudi kipindi hiki ambapo kuna timu nyingi ambazo hazina viwanja. The more teams zinapata viwanja, the more hiyo biashara inazidi kupungua. Sawa? Sasa kama investor yeye anategemea kupata hela yake irudi kwa eneo la uwanja kukodishwa tu fedha, na tunaambiwa kwamba hakutakuwa na malls, hakutakuwa na nini, na huyu ni investor ambaye biashara yake kubwa pia inahusisha maduka ambayo anayo sehemu zingine. Sawa. Kwa hiyo kama haitofikia siku ambayo atawaambia kwamba jamani, biashara ya kukodisha uwanja ni ndogo, mimi hela yangu inatakiwa kurudi, na nyinyi mmekaa tu hapo hamuulizi, mnafurahia tu kile ambacho mnasikia. Lazima mtaona haya tunayoongea sisi tunayoongea sio. Sijui kama maneno yangu yana make sense.
Yana make sense. Nakuelewa.
Unanielewa eh? Kwa hiyo lakini na nyinyi tusaidieni kuuliza pia kwamba okay, hii hela itarudije? Ili mtu atoe jibu kwamba jamani, mimi hii inatoa msaada, tusitegemee hela yangu irudi. Tukibold hiyo sehemu, mtu anasema kwamba bwana, mimi najua kabisa hela yangu haitorudi, lakini nataka kuacha legacy. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumsifu huyo mtu. Shukrani.